Asante sana Felista Masai kutoka studio namba 1. Ni wakati mwingine mzuri mpendwa mtazamaji ninapokukaribisha katika uchambuzi. Nangu naitwa Aziz Hashim, kama kawaida studio niko na mchambuzi wetu Elvan Istambuli. Mada ambayo tutajadili leo ni kuhusu uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wa kuwaachia kwa dhamana viongozi 6 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wakiongozwa na mwenyekiti wao Freeman Mbowe bila watuhumiwa kuwepo mahakamani. Kulitokea sarakasi za hapa na pale wakati kesi hii ikitakiwa kusomwa asubuhi ya leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na mpaka baadaye mahakama ikaamua kufikia uamuzi huo wa kutoa dhamana bila watuhumiwa kuwepo kwa kile ambacho kimeelezwa na maafisa wa magereza kwamba ni kutokuwepo kwa magari ya kuwafikisha watuhumiwa hao mahakamani. Tuanzie hapo Istambuli. Gereza kama Segerea ambako hawa wanasiasa walikuwa wanahifadhiwa, inawezekana kweli kukosekana gari la kuwafikisha watuhumiwa mahakamani?
Kwanza nianzie nyuma kidogo kwamba hii kesi inafananishwa na kesi nyingi tu za wanasiasa ambazo zimewahi kufanyika huko nyuma, lakini kwa mara ya kwanza mimi katika maisha yangu nilishawahi kushuhudia kesi ya uhaini mwaka ule wa 82, 83 ya kina Ngaiza, unaona, na ilikuwa ni kesi ndefu sana, lakini sijawahi kusikia hata siku moja kwamba watuhumiwa wakakosa gari la kuwaleta mahakamani. Na kitu ambacho kinashangaza zaidi ni kwamba watuhumiwa wa kesi hii wako sita tu. Sasa watuhumiwa sita, hata ukichukua haisi ni kubwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kusema kweli linashangaza, lakini nipongeze mahakama kwamba licha ya kwamba hawakuwepo, lakini waliwapa haki watuhumiwa kwa kuwapa dhamana, kitu ambacho wengi wapenda haki walifurahia bila kujali itikadi za chama. Ni kitu kizuri walikifanya, lakini kwa upande wa magereza kwa kusema kweli ni aibu. Ni aibu kwao kwa sababu ni jambo ambalo linatazamwa na ulimwengu mzima. Sasa ulimwengu ukisikia kwamba watu sita walishindikana kupelekwa gerezani kwa sababu hakuna gari, yani ni jambo ambalo linashangaza sana.
Sasa ukitazama mchakato mzima ulivyokwenda ni kwamba hata baada ya dhamana kutoka, kwa sababu watuhumiwa hawapo na shughuli za kiserikali zinafahamika mwisho wake ni upi, ni kwamba uwezekano mkubwa ni kwamba leo watuhumiwa hawa wanaweza wakashindwa kutoka Segerea, na kama ikishindikana leo, unafahamu kesho ni Ijumaa Kuu, Ijumaa ya Pasaka, alafu kuna Jumamosi, siku ambayo kwa kawaida serikalini hakuna kazi. Kuna Jumapili ambayo ni Pasaka, alafu kuna Jumatatu ya Pasaka ambayo nao ni sikukuu. Kwa hiyo uwezekano mkubwa ni kwamba kama watashindwa kutoka leo, watuhumiwa watakaa mpaka Aprili 3 ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne. Unadhani hiki kitu kilikuwa kimepangwa kabla?
Siwezi nikasema kwamba kilikuwa kimepangwa kabla, kwa sababu kama nilivyozungumza jana nilipredict, nilitabiri kwamba hawa watuhumiwa leo watapewa dhamana, kwa sababu hakimu alisema anaangalia sheria zinasemaje kuhusiana na malumbano ya pande mbili, jamhuri na utetezi, na nikasema kwa vyovyote vile na nahisi kwamba kesho hawa Mbowe na wenzake watapewa dhamana, na ndivyo ilivyokuwa. Wamepewa dhamana leo. Ni kitu ambacho naweza nikasema kwamba mahakama imetenda haki kweli kweli. Lakini hiki kitendo cha magereza kusema kwamba hawana gari la kuwaleta watuhumiwa mahakamani ni kitendo ambacho kwa kusema kweli mimi kwa upande wangu naona kwamba ni aibu tu, wametia aibu, wametia doa idara ya magereza, kwa sababu watu wenyewe ni sita, kiasi kwamba hata Noa tu ingeweza ikawaleta mahakamani. Yaani siamini kabisa kwamba Noa na askari wawili wakiwepo mule kwamba eti wanaweza hapo katikati labda wakatoroka. Yaani unajua kuna wanasiasa wengine hata mahakama huwa inawaambia wajidhamini wenyewe kutokana na umaarufu wa mwanasiasa yule. Mchungaji marehemu sasa hivi Mchungaji Mtikila mara kadhaa alikuwa anajidhamini polisi hata mahakamani kwa sababu ya umaarufu wake. Kwa hiyo hata Mbowe na kundi lake lile, wote wale ni watu ambao ni maarufu katika nchi hii. Kwa hiyo sikuona sababu yoyote ile ya magereza kukosa gari la kuwaleta mahakamani.
Wakati sarakasi hizi zikiendelea sasa, tunaambiwa kwamba wabunge, madiwani na viongozi wengine wa CHADEMA waliandamana mpaka kwenye ubalozi wa Jumuiya ya Ulaya EU na kukaa pale kwa muda, kuweka kambi kwa muda Wakieleza malalamiko yao. Baadaye ndio tukaona kwamba dhamana imetoka. Lakini hiki kitendo sasa cha hawa wanasiasa wa upinzani kwenda mpaka katika ubalozi wa nchi za Jumuiya ya Umoja wa Ulaya kinatoa picha gani sasa kwa mataifa ya kigeni kuhusu hali ambayo inaendelea Tanzania?
Ndio maana nikasema mwanzo kabisa kwamba idara ya magereza lazima ijilaumu kwa kukosa gari la kuwaleta watuhumiwa wale mahakamani. Na hilo ndio maana nikasema kwamba hilo sasa litakuwa limeenea dunia nzima kwamba mahakamani, viongozi wa upinzani mahakamani walishindwa kwenda mahakamani kwa sababu magereza nzima haina gari, kitu ambacho kwa kusema kweli ni aibu kwa taifa. Na sisi kama wachambuzi tunasema lisijirudie jambo kama hili, kwa sababu wanatia aibu taifa, wanatia aibu taifa. Ni jambo ambalo linaonekana yani, kwa sababu hawa ni viongozi wa kisiasa, dunia nzima wanatuangalia Tanzania. Kwa hiyo mahakama tuwape big up, lakini magereza tuwalaumu.
Asante sana Stambuli. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo hatuna la ziada, tumefika mwisho wa uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim, nilikuwa na mchambuzi wetu Elvan Stambuli na kurejesha studio namba 1 kwake Felista Masai kuweza kuhitimisha Global Habari.